Mtazamaji wa Channel 10 Baragumu Live na Serengeti, tumerejea na sasa ni saa wa mgeni wetu leo. Tayari kabisa mambo makuu ambayo kuzungumza leo ni juu ya urasimishaji wa ardhi. Mtazamaji wa Channel 10, zoezi la kurasimisha ardhi ni swala ambalo linakufanya uweze kupata hati miliki katika ardhi husika katika muda wa uliopangwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Je, kuna changamoto gani hivi sasa za urasimishaji wa ardhi? Je, unajua kwamba sasa hivi unatakiwa urasimishe ardhi yako ulionayo ili uweze kupata hati ambayo inakusaidia uweze kukopesheka, lakini pia uweze kuonekana kwamba ni mmiliki halali wa ile ardhi ambayo ipo. Atakayefafanua yote asubuhi ya leo tunaye kaka yetu, rafiki yetu David Malisa, yeye ni afisa mwandamizi kutoka Wizara ya Ardhi, yuko nasi asubuhi ya leo kufafanua juu ya mada kuu ya urasimishaji. Kumbuka kama ilivyo ada, wewe pia utakuwa sehemu ya kipindi hiki, utatumia leo. Nitapenda zaidi unitumie ujumbe mfupi, anza kunitumia ujumbe mfupi sasa kwenda kwenye nambari 0712664508. Leo bahati mbaya sitapokea simu, bali nitasoma ujumbe wa hali na mali, maanake nitakwenda kwenye simu yangu na kukusomea ujumbe ambao umeniandikia. Andika kwa ufupi sana, andika, weka nafasi kati ya neno na neno ili kuusoma, na mgeni wetu Bwana David Malisa aweze kufafanua haya tunazungumza. Kaka David, habari asubuhi na karibu.
Salama.
Mimi kwa mzangu naitwa Josephine Maximi. Tutakwenda kuuliza maswali ya kutosha tu kwa niaba ya watazamaji wetu kwa lengo la kutaka ufafanuzi katika mada yetu kubwa inazungumza urasimishaji wa ardhi. Tunapozungumza moja kwa moja urasimishaji wa ardhi, hii maana yake ni nini kwa Mtanzania asiyefahamu?
Urasimishaji wa ardhi ni zoezi ambalo linafanya upangaji na upimaji, lakini zoezi hili linafanyika katika maeneo ambayo yameendelezwa kabla hayajapangwa na kupimwa.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ardhi yote ya mjini ambayo imeendelezwa, yaani kwa kujengwa nyumba na watu wengine kuitumia bila kupangwa na kupimwa, basi ardhi hiyo inarasimishwa.
Inaadhimishwa. Okay, umezungumza swala hapa la kupanga. Maana yake kwanza huo eneo zote limepangwa. Maana yake unaweza kukaa kwenye sehemu kumbe uko sehemu sio sahihi.
Sasa
Inawezekana ulipo hapo hiyo ni sehemu ya soko, lakini wewe kuna makazi yako yapo pale. Maana yake nini? Unatakiwa uondoke hapo, uachie hiyo eneo, uende sehemu nyingine. Na unapokwenda kule pia ufahamu kuna mazingira yake. Nisaidie, mimi na ardhi yangu tayari nimeshajenga eneo hilo, lakini kwenye upangaji imekuwa imepangwa hiyo ni shule ama ni sehemu ya afya, kituo cha afya ama eneo la wazi. Tunafanyaje hapa ili mimi nipate haki yangu na eneo hilo kuliachiwa? Karibu.
Sasa kuna maeneo ambayo watu wanaendeleza ambayo tayari yamepangwa, lakini hawaendelezi kulingana na mpango. Kwa kiutaratibu ardhi iweze kutumika inatakiwa kwanza kupangwa, na ikishapangwa, unapoenda kwenda kuomba kumilikishwa, unamilikishwa kutokana na matumizi yaliyopangiwa pale.
Ndio.
Sasa kuna ardhi ambayo inakuwa bado haijawekewa hiyo mipango, yaani haijawekewa kwamba hili ni eneo la shule au hili ni eneo la kiwanda au hili ni eneo la makazi, lakini watu wanakuwa wanaingia na kuendeleza eneo hilo. Wakishaliendeleza sasa sera na sheria za ardhi zinasema eneo hilo kama limeendelezwa lisivunjwe, yaani maendelezo hayo yasiondolewe, bali watu hao watambuliwe na eneo hilo lirasimishwe. Na kurasimisha maana yake ni kuweka mpango wakati watu wakiwa hapo hapo, yaani haubomoi wala hautwai lile eneo ili ulipe fidia, ila unawatambua watu wakiwa katika eneo hilo hilo na unaweka mipango kwa kiwango ambacho kidogo afadhali kinaweza kikafikisha huduma za jamii na kuweka miundombinu. Ukishaweka hiyo miundombinu na kufikisha huduma sasa ndio kwa sababu utakuta watu wengi wameweka tu makazi labda na biashara, lakini utaongeza viwanja vya michezo, utaongeza viwanja vya labda shule, zahanati, na kwa kushirikiana na hao wananchi waliokaa katika eneo hilo, kwa pamoja mnahakikisha barabara zinapita, maeneo hayo yanapatikana, eneo lenu linarasimishwa, linaandaliwa mpango miji na mnapimiwa viwanja vyenu, mnapewa hati.
Hali ya urasimishaji ikoje mpaka hivi sasa?
Hali ya urasimishaji kwa sasa kazi ya urasimishaji imekasimiwa kwa makampuni binafsi, inafanywa na makampuni binafsi kwa kushirikiana na serikali, mamlaka za upangaji ambazo ni halmashauri za manispaa na wilaya. Na mpaka sasa kazi hii inaendelea katika mitaa mbalimbali nchini, lakini kwa kasi yake imepungua. Kumekuwa na kero nyingi tu. Wizara imepokea kero nyingi kutoka kwa wananchi na ikafanya tathmini, ilituma wataalamu wake wakafanya tathmini, na baada ya kupata majibu Wizara ya serikali iliamua kupitia Wizara ya Ardhi, Katibu Mkuu Wizara ya Ardhi aliamua kuunda kikosi kazi, na kikosi kazi hiki ni kwa ajili ya kukwamua kazi zote za urasimishaji zilizokwama ili kupunguza kero za wananchi katika mitaa, kwa sababu kazi hii inafanywa na makampuni binafsi ya upimaji na upangaji, lakini inasimamiwa na serikali. Ni dhahiri kabisa serikali haijaondoa mikono yake kabisa, bado inasimamiwa na serikali. Kwa hiyo kikosi kazi hiki kina kazi ya kwenda kukwamua kazi zote zilizokwama ambazo aidha zimecheleweshwa na wananchi au zimecheleweshwa na makampuni yanayopima, na zinatofautiana kati ya mtaa mmoja na mtaa mwingine. Kwa hiyo unaweza ukafika kwenye mtaa ukakuta kikwazo, kazi ya urasimishaji haisha kwa sababu labda wananchi hawajahamasika, basi wizara inaingia na kufanya uhamasishaji. Kuna sehemu nyingine unakuta kampuni imechukua muda mrefu sana kukamilisha kazi hizo. Kama kazi zimekwama katika halmashauri ya michoro, wizara inaenda kujaribu kuingia na kuweza hichi kikosi kazi, kazi yake ni kwenda kukwamua sasa hii michoro itoke. Kama imekwama katika uidhinishaji katika ofisi zetu za mikoa, basi inaenda kufanya kazi ya kuikwamua hapo ilipokwama.
Naomba unisaidie kidogo, kuna mtazamaji pengine anatazama hivi sasa, alinunua shamba. Kuna ule mtindo wa kusema nikatie eneo kidogo, na yeye hafahamu kwamba ili eneo linatakiwa lirasimiwe. Kama wizara, mna utaratibu gani kuwafikia watu ambao wamenunua yale mashamba? Hiyo namba moja. Namba mbili pia nisaidie hii kazi ya urasimishaji ni maeneo ya mijini pekee au hata vijijini? Kwa sababu pia kule kuna wananchi ambao wananunua maeneo ambayo hawajapata hati. Saidia hapo.
Katika kumfikia mwananchi ambaye amenunua eneo ambalo hajui ni nini, serikali ina utaratibu kwamba kama kwa mwananchi ni wajibu wako kwenda kuhakiki eneo lako kabla hujalinunua, na katika uhakiki huo unafika katika halmashauri husika eneo lilipo, unapata mtaalamu. Mtaalamu anaenda kuchukua majira ya nukta, anakuangalizia katika ramani ambazo zipo katika hizi halmashauri, na anaweza kujua kwamba eneo hilo aidha limepangwa, limepimwa au halijapimwa au lina matumizi gani. Unaweza kukuta eneo lilishapangwa zamani na lina matumizi labda ya viwanda au mashamba. Saa nyingine lilikuwa shamba la mtu limepimwa, lina hati. Sasa ili uweze kujua, ni lazima mtaalamu wa ardhi aende na kifaa, aende akachukue majira, aje aweke kwenye ramani, aweze kuona sasa eneo hilo limepangwa namna gani. Kwa hiyo utaratibu upo, ni ile tu labda kutokufahamu. Watu wengi wanaenda moja kwa moja kununua bila kuhusisha hizi mamlaka, na saa nyingine watu wengine wanafanya makusudi kabisa ili kukwepa gharama au vitu vingine kama hivyo. Lakini swali lako la pili unauliza kama ardhi ya kijijini inarasimishwa. Ardhi ya kijiji hairasimishwi. Ardhi ya kijiji yenyewe ina utaratibu wake tofauti, kwa sababu inasimamiwa na halmashauri ya kijiji, na kule unafanya kabisa utambuzi wa mipaka tu. Ardhi ya kule haipimwi kama ile kupimwa kabisa, ile tunaita survey, yaani kuweka na mawe kabisa, hapana. Sheria ya ardhi namba 5 inayosimamia ardhi ya kijiji inasema kwamba ardhi hiyo inatakiwa kutambuliwa mipaka, na ikishatambuliwa mipaka basi mwananchi anapewa hati ya kimiliki ya kijiji.
Pengine kuna mtu anataka arasimishe lakini anahofia mchakato. Tunajua sekta baadhi ya idara unakuta kuna process nyingi. Tusaidie mchakato ukoje mpaka mtu eneo lake liweze kurasimiwa.
Kama nilivyosema awali, kazi hii inasimamiwa na serikali na mchakato wake unaanzia serikalini kule. Kwanza sheria inasema ardhi ili irasimishwe, eneo ambalo linarasimishwa lenye hiyo ardhi linatakiwa kutangazwa kwenye gazeti kama eneo la urasimishaji, gazeti la serikali. Ikishatangazwa kwamba eneo hilo ni eneo la urasimishaji, kwa kuangalia vigezo, kuna vigezo vingi, kuna idadi ya nyumba kulingana na eneo lenyewe na nini, kwa sababu urasimishaji haufanywi tu sehemu yoyote. Urasimishaji unafanywa kwenye eneo ambalo nyumba zake zimesongamana, na kusongamana kule kumesababisha kutokuwa na miundombinu ambayo inahitajika katika eneo ili liweze kupangwa. Na urasimishaji haufanywi kwenye ardhi ambayo ni tupu, haijaendelezwa. Lazima ardhi hiyo iwe imeendelezwa. Sasa ikishatangazwa kuwa eneo la urasimishaji, basi halmashauri inatoa nafasi kwa makampuni kuomba kazi ya kwenda kurasimisha.
Eneo hilo. Kampuni ikishapata kibali cha kurasimisha eneo hilo, kampuni inatakiwa kufika katika serikali ya mitaa ya eneo hilo na kushirikiana nao, kuingia nao mkataba. Katika mkataba ulioundwa, ile serikali ya mtaa wanatakiwa kuunda kamati ya urasimishaji ambayo inakuwa ina wajumbe wanaotoka katika mtaa husika. Kamati hiyo inakuwa na wajibu wa kuingia mkataba na kampuni. Kamati hiyo inakuwa na wajibu wa kukusanya fedha kutoka kwa wananchi kwa ajili ya urasimishaji, kwa sababu zoezi la urasimishaji ni shirikishi na linawajumuisha wananchi kuchangia kidogo. Kwa hiyo gharama za kuchangia mwananchi mmoja kwa kiwanja kimoja ni shilingi 150,000, isizidi 150,000. Hayo ndio maelekezo ya serikali. Kwa hiyo wananchi, ile kamati ikishachangisha fedha zile, inaendelea kuchangisha fedha zile wakati kampuni inaendelea na kazi. Kwa hiyo kampuni ikishapata mtaa, ikishaingia mkataba wa kufanya kazi katika mtaa huo, inafanya kazi ya kwanza kuwatambua wananchi wote waliopo katika eneo hilo. Ikishawatambua, inatambua na viwanja vyao. Ikishapata viwanja vyao, inapata ramani ya msingi, ni kama inapata ile hali halisi ilivyo mtaani kwa kumepu zile, kwa kupima vile viwanja kwa nani. Ukishapata unaandaa mchoro wa mpango miji. Sasa katika mchoro wa mpango miji ataweka barabara, yaani kama kuna barabara imeenda imeishia kwenye nyumba ya mtu, itakiwa kufunguka au ihame ili ipitike. Kwa hiyo kwanza lazima tuweke miundombinu ya barabara ambayo inapitika, alafu wataalamu wao watapendekeza mahali pa kuweka viwanja vya wazi, viwanja vya zahanati kama huna zahanati, viwanja vya shule kama kuna eneo linalofaa kwa shule. Wakishaweka vile, wanapanga lile eneo kwa viwango ambavyo vina unafuu, sio vile vya upangaji kabisa. Kwa mfano kama kwenye upangaji unaweka barabara ya mita 30, kule unaweza ukaruhusu kuweka barabara ya mita 4 mpaka 6.
Nakumbuka mwaka jana tumesahihisha, waziri wa ardhi Mheshimiwa William Lukuvi alizungumza kwamba kuna baadhi ya makampuni ambayo yanawatoza wananchi bei ya leseni ya makazi kwa gharama za urasimishaji. Tusaidie hapo kwanza, tufahamu hiyo leseni ya makazi ni upi na ni kwa nini wanawatoza gharama za urasimishaji.
Na kwanza leseni ya makazi ni nyaraka anayopewa mtu akiwa anasubiri mipango mingine ya serikali katika eneo hilo. Ni nyaraka tu ya kumtambua kwamba mtu huyu ana haki ya kumiliki ardhi katika eneo fulani, akiwa bado anasubiri serikali iweke mipango mingine katika eneo hilo. Na eneo hilo linakuwa maalum, ni eneo ambalo haliwezi kufanyiwa urasimishaji, yaani limesongamana kiasi ya kwamba huwezi kuweka miundombinu yoyote. Yaani eneo hilo, yani unakuta kuna vichochoro tu na nyumba zimebanana, huwezi kupima. Sasa eneo hilo ambalo huwezi kulirasimisha, unatoa leseni ya makazi kuwatambua tu wale wakazi, lakini baadaye linawekewa mipango mingine na serikali. Sasa mipango yake mingine ndio kama kuja kuwafidia wale watu waondoke, alafu linabomolewa, linapangwa upya. Au watu hao hao unaingia nao mikataba, unawajengea nyumba inayopanda juu, tunaita land pooling. Unawaweka sehemu moja kwenye ghorofa, alafu hizi nyumba za chini zote unabomoa, unawapa nyumba kule. Kwa hiyo kuna mipango mingine ambayo inafanyika maeneo kama haya. Sasa kwa nini inatokea watu wanachajiwa gharama za urasimishaji alafu wanapewa leseni tu? Ni kwamba mtu anachukua eneo kubwa, anasema anarasimisha mtaa fulani, lakini wakati anapoenda kutambua wale wananchi, anagundua kwamba kuna sehemu ambayo haifai kufanya urasimishaji. Sasa ni labda tu kunatokea sintofahamu kwa makampuni kwamba wangepaswa kurudisha hela za wale wananchi, lakini makampuni hayo unakuta wanaendelea kuwafanyia kazi ya leseni kwa hela ile ile aliyochangia mwananchi. Kwa hiyo unakuta mwananchi amechanga hela yake ili afanyiwe urasimishaji na apewe hati, lakini unapofika katika kule uwandani, kule field, unakuta ardhi ambayo inatakiwa kurasimisha haifai kurasimisha, ila inafaa kutoa leseni za makazi.
Sasa David nisaidie, sasa mnawasaidiaje hawa wananchi?
Ndio maana tupo na ndio maana tumeunda kikosi kazi na kwenda kujaribu kutoa elimu. Tunataka tuwatoe elimu, tuhamasishe, tuweze yaani wananchi waweze kujua tofauti ya Sehemu inatolewa leseni na sehemu ambayo inafanyiwa urasimishaji. Na katibu mkuu ametoa press release, amesema kuanzia tarehe 17 wataalamu watakuwa mwezi uliopita.
Mwezi ujao.
Tupo field tayari. Tumeshaanza kufanya kazi na tumeshaanza kwenye mkoa wa Dodoma, Arusha, Dar es Salaam, Pwani na Morogoro, kwa sababu mikoa hii ndio imeonekana kuwa na kero nyingi sana za urasimishaji na ndio sehemu ambazo urasimishaji unafanyika kwa wingi. Mwanza pia wanafanya urasimishaji kwa wingi, lakini nao kero sio nyingi sana. Kwa hiyo tutaenda kwenye awamu inayofuata, lakini kuanzia tarehe 17 wataalamu wa wizara wanapita katika halmashauri, wanaongea na makampuni, tunaongea na kamati za urasimishaji, inapobidi tunaongea na wananchi, tunajaribu kutatua kero zote zilizopo kwenye urasimishaji, ikiwa ni pamoja sasa na kuwapa elimu ili waweze kuelewa maana ya urasimishaji ni nini, faida zake ni nini, je, ni kwa nini tunafanya urasimishaji na mambo mengine.
Haya, nikushukuru sana ndugu mtazamaji kwa kutazama Channel 10 Baragumu Live. Kumbuka mada yetu kubwa hapa tunazungumza urasimishaji wa ardhi. Hili jambo ni muhimu sana ukafahamu hatua zake na mchakato mzima kuhakikisha kwamba wewe unapata hati kuhakikisha kwamba upo katika eneo ambalo limerasimishwa kwa ajili ya shughuli unayoifanya katika ardhi hiyo. Mtazamaji, nakumbusha tena namba ya kupiga simu kipindi hiki ni 0712 664508. Kuna swali kutoka kwake Koje anataka kufahamu ili ukishatimia vigezo vyote vya kufanya ufuatiliaji wa hati zako, umelipa ada na kadhalika, je, inachukua muda gani mpaka apate hati yake kuonyesha kwamba huyu sasa amerasimishwa? Karibu.
Kuna majukumu yamegawanyika hapa. Kuna jukumu la unaweza ukawa mwananchi umetimiza vigezo vyote, umelipa hela yako, umeshakabidhi nyaraka zako zote kwa ajili ya hati na nini, lakini kampuni ikakuchelewesha.
Ndio.
Utakuta kampuni ina wajibu wake pia. Kampuni inatakiwa iwe imeandaa michoro na imesimamia, imepitishwa, kwa sababu amechukua hela za wananchi ili kufanya jukumu lile, na anatakiwa.